Unspoken Logic kwa mama anafanya nini? Wanalia na kushaga meno. Steve Vosti hapa.
Abedi.
Mimi naitwa Manase.
Jeff Pondekis.
Jeff the case manze.
Yeah, man.
Yeah, man.
Juu kwa nini mnakaa hivi hivi rada zenu?
Aje bro, aje.
Kwa nini mnakaa ni kama nimewakosea nini?
Cheki, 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 cheki. Najua msee akishaanza kuonyeshana mathighs hapa hivi ndio anajionaga.
Si ndio namwambia hiyo ngozi na katuyo ya jeshi hapo.
Walai.
Anajiita brown skin iko patched.
Mbona venye hadi kwa mashimo kama kuku.
Patched na chicken pox.
Oh, sexy buchi mwanaume.
Sexy gani?
Umse kidogo, umse huko ndani tumemwambia nini? Acha kuniangalia hivyo.
Ndani wapi?
Si ndio?
So unaona ameanza story hata zina msingi.
Kidogo nimeanza kutoa, nimeanza kuchange hivi.
Bro umeboya kaacha hizo.
Wewe ndio umeboeka, uko mjinga.
Sasa ati naanza sasa kusema venye nimekuangalia mathighs. Uko sawa hapa.
Wewe ndo hadi si ulimkataza.
Hizo vako zako cheki, venye nafanya kazi na
Si ulimkataza.
Stay guided, wadau.
wadosi, lakini umeanza kumfanya kama kaboy kamzungu.
Stay guided.
Wewe peleka ujinga huko.
Na unaitwa Omolo. Ni Omolo ama ni sijui
Stay guided.
Kamau.
Kamau.
Ndugu zanguni.
Mko best lakini Covid
Tuko bie, tuko bie.
Mimi kwa bie.
Charles Nathan wasa wanamuulizia.
Manze Nathan bana rada.
Ako kwa service, unakumbuka akituambia yeye ni service man.
Ati essential services.
Ako kwa essential services.
Yeah,
Yeah?
Eshe what?
But tuna big up sana kwa Charles hapo, big up Drew.
big up to you.
Tuja big up Drew.
Jonathan.
Druski.
Charles ni hatuja big up sana.
Nani?
Nani
Nathan.
Yeah, big up basi.
Hebu big up Bruno Mkisi.
Ufanye
Tulieni, na kuna jamaa fulani hapo best yetu sana anaitwa Tom Mboya.
Tom Mboya.
Big up Tom Mboya, nilipatana na Tom Mboya kwa shughuli nyingine hapo.
Big up Tom Mboya. Acha tuwa big up sana eh.
Kumbe Tom Mboya ni mtu wa hip hop ajabu.
Tomba yeye.
Mbaya.
Kwa sina amejaa, kwa nilipatana naye kwa event fulani hapo hivyo, jo, is a pleasure man. Karibu tena Tom Mboya.
Lakini unajua Tom alinipigia simu juzi. Akaniambia Vosti, Vosti. Mwambia rada. Mama nani amekufa? Namuuliza mama, asijua nimesahau hiyo jina. Nikaa alikuwa anadhani namjua juu ni Mjako. Unajua Wajako wote udhani Wajako wote wanajuana. Huyo bwana unajua ule Martin wa nani, Owiyo wa Homa Bay. Kwa like Buda simjui. Lakini Tom aliniambia huyo mama amededi, ni maybe ni auntie yake, sijui kama ni rela. So pole sana, pole sana. Ilimdevastate sana. Hadi alikuwa ananiuliza maswali hapo, alikuwa zile za Steve, mbona tuko kwa hii dunia?
Iza jo.
Why are we living, Steve?
Me
Afadhali tu tukufe kama watu wazuri ndio wanakufa na wabaya hawakufi.
rest in peace bana.
Rest in peace, Joe. Lakini hey, it was painful by the way.
Iza.
Ukiona mwanaume Joe anabonga Joe ni kama anataka kulia bana.
Kifo jo.
Na unajua ni soja.
Na Linyuria.
Lakini
Na kuna auntie yake sijui alidedi.
Oh.
juzi jana nilikuwa naongea na msee fulani, tunaongea story ya kifo, like death. Alikuwa ananiuliza mimi vile na view, na nikamwambia mimi vile mimi view death. First ni kitu tu tulikuwa tupitie either way.
Yeah, ni jani.
Ni journey, but sionangi mimi ni kama itani affect death.
Ukidedi.
Kwa sababu si nishaishia. Yeah?
Like,
So mimi naonanga kwangu death ni kama inakogata noma kwa wale wase wenye wameachwa.
of course, of course.
Like hao ndo wana either wanafurahia.
Wana feeling the pain unayo kumkosea.
Juu mimi hata ukinipiga risasi, hiyo instant ya uchungu ni hiyo time tu na nishazima.
Hata there's a probability utasikia.
Na hata nikisikia sitaikumbuka, si I'm gone.
It's just a second.
Unaona?
Wabude ulimaduanga rada.
But you're not gone.
Death.
Labda mimi ni reincarnation.
Akafufuka.
Mimi ni reincarnation.
Wewe ndio ulisemanga ushai mother ashai kumada.
Lakini mother alinikanda nikadedi. Nikaona ndio hii body yangu jo.
Ukarudi.
Nikamwona nilipitwa na slippers.
Unataka kufaint tu mavideo.
Basi na mama niachie.
So mimi natoka tu hivi. Nikaona mzee fulani, muda comedian fulani hapo akisema ati madhake alikuwa serious, ungefanya tu kitu ya upuzi.
Lakini nilipigwa buda.
Unapigwa madhako ako hapo anaomba God, alafu unafanya kitu ya upuzi, anaambia God, hebu nipe dakika moja. Anakupiga kibara ingine safi. Alafu anarudi, unasemaje?
So mko wasema ati reincarnation. Kwanza msee aliweka picha budake juzi. May so rest in peace, na ni kitambo lakini manze wanafanana kabisa.
Wala mtu anaweza dhani ni mimi.
Ai, ye. Nikimwona picha madhako akasema hey, dad na mom. Niko like rada. Wewe ndio reincarnation of budako maybe.
Kwanza acha niulize juu story. Una believe in reincarnation?
Mimi na believe. Mimi na believe. Niulize mbona?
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 Mbona
Alafu
Acha niseme
aliniuliza mbona
aseme, "That's a very good question."
mbona. Haya.
Acha upuzi.
Sasa sikia. Unaona? Sisi ni Afrika. Si ndio? Hakuna stori za nje tunaongea zetu. Sawa? Tukisoma shule tuliambiangwa as Africans tulicelebrate vitu nini ama ni tatu: birth, circumcision, marriage and death.
Death.
Hawakusema mourn, tulisema celebrate.
Celebrate.
Why do you think we are celebrating someone's death? 'Cause there is life after death.
After death.
Tulikuwa tunajua penye ameenda, hatutasema venye religious people husema tulewe mboro.
Exactly. Wewe buda, wacha tuambie.
Sawa? Si maintain jo mzee, lakini saike itaisha hivyo hivyo.
Life after death.
Lakini umesema ukweli, anakwambia life after death.
Maintain. Kuna life after death, sawa? So mbona tulikuwa tunaicelebrate? Juu tunajua there's life after it, sawa? Kama tulikuwa tunajua it's the end of it, tungefanya venye the day to day religious people do, cry and mourn. Na hata the book of the Bible inasemanga that if you mourn to the dead, it is like a curse or something.
Bible.
I am not sure of whatever it says. It's true.
Lakini kwa Bible kuna mahali wewe wangwane, hebu tuambie ni kama is
Cheki, ni ukweli, ni wangwana jo mseme ni ukweli, you cannot mourn to the dead.
but yeah.
Hata it's a sin. It is, si ndio?
It is.
It is a sin to mourn to the dead or something.
Yeah. Lakini it wasn't a sin kwa sababu hata nani ule fulani alidedi
Jesus wept.
Wewe tuwe mboro nini?
kwa Bible.
Cheki. Si wewe unaamini Bible ama uamini wewe? Kwanza tuambie leo.
Juu
Roho safi tu siamini.
uamini Bible.
But it's a book of wisdom. Cheki, it's a book of
So you
Huwezi tupiga na kitu uamini.
wisdom where nikasema no bro, I am very factual.
it's a book of wisdom.
Na kenye naongea siongee out of arrogance ama ignorance. Nimeisoma ndio uweze kubishana na mtu anaijua, lazima ujue hata zaidi kumliko.
Sawa.
Sawa, ndio ukuwe at least uko factual and knowledgeable. Sawa?
Aire.
Usilete hizo.
Aya, so ulikuwa unasemaje? Kwa nini
Ah, ni vile tu nilikuwa nashangaa tu kama yeye ni wa Bible ama ni wa life after death.
I mean, by the
ametuambia yeye usoma Bible juu it's a book of knowledge. Which is sawa.
niko na kitu moja ya kusema.
Hebu tuambie.
In fact, hajatuambia bwana na believe in reincarnation.
Amesema tu kwa sababu life after death.
Hapana, si ni mmeweza kuniingililia. Nilikuwa nimeweza kusema naongelelea sisi as Africans why we believed in it. Unaona, before even the book came, kidogo tu before your book came, sisi tulikuwa tuna hatuombi, tulikuwa tunaongea na bogo, tulikuwa tunaongea na the ones, our ancestors. Sawa? Na tunajua ndio ujue DNA yetu ni strong. Imagine unaambiwa tukiongea na tulikuwa tunaongea na ancestors wetu. Je, tutaongea na ancestor wa Manase?
Aya.
Utaongea na watu wewe unajua ukweli tu. Think about it tu kusema kweli.
So do you believe or not?
So
I've already said I don't. So I'm telling you which side I'm in.
No, in reincarnation.
Reincarnation is true.
it's true.
Unaona, so what I was saying is, unaona what you see your mind, body and soul.
Body and soul.
So kama ulibanti ya kwanza, soul yako imepewa purpose kwa hii world ya kudu. So imagine umekufa kwa accident.
Which is
Haijalishi, maybe it's to become a billionaire, maybe it's to do something with yourself. Unaona venye colony ya bees, kila mtu anakuanga na shughuli yake.
Yeah.
Wewe uko hapo, uko hapo, unafaa kuaccomplish shughuli yako for 3 weeks mpaka unyurie. Sawa? Inzi hivyo hivyo, wewe kula kinyesi mpaka unyurie wiki moja.
Lakini mimi nasema hivi, acha msho.
Unaona? So umekufa kwa accident, umekufa na cancer, haukufanya hivyo.
Ngoja, ngoja bro, ngoja bro. Unajua reincarnation is believed by so many religion, right?
I don't know. Not religion, not really cultures.
Na hata ukiangalia even cultures, there's a religion in Hinduism, right? But what I'm trying to say is, sawa, the moment Muhindi ni what it has not scientifically been proven that there is reincarnation,
Bye.
Yeah.
sindio? But if you read a lot of books and scripts and scriptures, unaangalia kulikuwa na reincarnation, sawa? Lakini what is reincarnation ni soul yako kutoka kuingia kwa msee mwingine, sawa? Ingie kwa msee mwingine, aboniwe new. So unaweza kuwa being, unaweza kuwa umereincarnate na ukaingia kwa huyu mtu, huyu mtu akazaliwa, sawa?
Yeah.
Hiyo ni one. Two, inaweza kuwa unaweza zaliwa kama unaweza boniwa ka mbuzi, ka ng'ombe, anything that is a being, hadi plants. Wahindi wengi wana believe hivyo, sawa? But kitu mi naonanga hiyo kitu ikiwa a little bit true Sawa? Is because soul yako ikitoka kwa mwili yako, soul unajua subconsciously ama consciously imetoka, sawa? Inaendaga wapi? Inaendanga wapi?
Wewe inaenda wapi?
Wewe si uniambie. Wewe unafikiria inaenda wapi?
Mi kwangu naona kama ina float.
Because it's something that is
See, that's the end.
It's there.
so the soul disappears.
Si ndio, kama kila kitu inaisha inaisha, like your body, your soul, kila kitu inaisha.
Kila kitu inaisha.
Cheki kidogo, wacha
Kwa
Ngoja, kwa sababu atapoteza, kwa sababu
niseme kitu moja.
sababu kuna mse fulani hapo alikuwa ameuliza where do we go after we die? So mse alikuwa anamwambia memory yako, memory haiexist. Like ni kukumbuka, utakumbuka a certain time of the day and then like that's the time memory yako inaamka and then you remember that thing. We don't have storage in your head. Like vile uko na flash disk, you just go look for a folder. There's nothing like that in your head.
Huh?
It's just a memory that is brought about by a remembrance of time. Like ni time to time, time fulani kitajwa, you have something to remember about it. Ndio.
Na inatoka wapi hiyo remember? Si kwa storage fulani
Kwa storage, yeah. Hakuna storage, like ni hiyo kitu tu you relive it again, but sasa si live.
inakam. Oh, subconsciously.
Unaona? Yeah. So kidedi hakuna instance za kukumbusha what was happening before or who you knew. See, that's the end of everything.
Now, let me talk.
Talk. Najua hapa toka 2 hours.
We mboro.
Sawa hizo.
Sikia.
Umeitaja sana buda rada.
Huyu jamaa anajifanyaje?
Uipenda,
Usiwe deki.
Ulisahau yako nini?
uipenda.
Usiwe deki. Sikia.
Ulisahau yako ni umeitaja sana.
Ulipenda.
Yangu iko area, iko sector.
Umeitaja sana bana mpaka tunajishuku.
Sikia, wacha nicheki, wacha nibonge.
Bana, ama tuna.
Ah, sareni. Sikia. Unajua kwa life yetu kuna conscious na subconscious. Sawa? So wewe ulizaliwa ukapata culture fulani. Sawa? Na siku hizi watu wengi hujitetea na hiyo. Husema unajua mimi nilizaliwa kama, ndio maana mimi na niko hivi. Siwezi believe kitu ingine. You are a limited thinker. Na ndio hao ndio voters. Unaona? Limited thinkers. Hawezi think beyond the box. Hawezi think what is beyond your thinking capacity.
Sasa umewapasha sana, tuendelee.
Hawezi check historia.
Umewapasha.
Hawezi jiuliza what is what, what is not what.
Maze. Yes.
Unaona? Cause ulizaliwa ukijua this is the way, the truth and the life I'm supposed to live. Iko tuned. Sawa? So you have no time to look for evidence, to look for ati facts that will prove that this was all a hoax. Unaona? And it was a hoax. It is a hoax up to date. And wazee wa kitambo walisema penye kuna watu wengi usifanye nini? Usiende. Kweli uongo? Omolo kutoka Bondo. Hapana, penye kuna watu wengi don't follow the crowd.
Wallahi bila, lakini umeenda
Oh, hey, lakini
Penye nimeiweka jo, nimepeleka hadi Kisauni.
mbali. Maze, unajua na tunafikiria subconscious inaingiliana aje?
Tulia. Cheki, cheki. Cheki, master, tulia, acha
bana.
Oh, isa, isa.
kuleta hizo. Kwa mjanja.
Basi. Isa, isa.
Sawa? Sasa unacheka nini bro?
Hey.
Mimi nasema hivi, wacha niwaambie. Unajua, kuna kitu ingine wase mimi na try, kitu na try kutetea.
Abedi. Abedi unamtetea nani, mimi ama Abedi?
Kitu na try kutetea, najaribu kutetea the fact that after death kuna kitu inaendeleanga.
The life after death.
Sawa? Kuna vitu zenye ziko beyond, kuna vitu zenye ziko beyond our understanding.
Na iko
Okay? Now hata tunaweza ongea hapa na ikuwe tu ni story tunasema, labda hata hatujui shit. But at the same time ukiangalia saa hii, nataka kuwapea very good example. Sawa? Saa hii ukifungua simu yako na uwashe whatever, na ufungue simu yako na uwashe Bluetooth. Sawa, na mimi niwashe Bluetooth. Probably tunaweza tumiana whatever. Tunaweza tumiana file.
Kuna connection, yeah.
Hiyo file inatoka hapa iende kwa hii file nyingine, huwezi iona. Sawa? Teknolojia yenye inatumika wanakuambiaga tu kuna technology behind it. Sawa? Ni namba inatumwa kwa hii namba ndio ziweza kutuma hiyo file. Hiyo file itoke iende hii side nyingine. Ni something very hatuwezi ona na macho, but it happens. Kweli uongo?
True.
Same goes to wifi. Sawa? It's a frequency. Unaambiwa ukiangalia na light fulani iko, lakini haujaiona. Ni story tu. Pia sisi there's some very possibility that sisi hatuwezi fikisha wavelength, ama wavelength tunamaanisha ni frequency Ya sisi kuona hizo beings kama spirits na vitu kama hizo.
wavelength.
Lakini ukiangalia mtu kama paka ako na hiyo wavelength ya kuona spirits vizuri sana.
And it's the only creature on earth that can see other dimensions.
Na interact. Dimensions, exactly. So meaning there's a probability tukitoka, our soul ikitoka, sikia, our soul ikitoka, sikia, no wonder makings walikuwa wanaekanga kwa palace.
The cat. Wewe cheka tu, unajua ujui wewe. Unacheka nini? Acha kukaa wewe.
Sawa. So ulikuwa unapatanga, ulikuwa unapata
Tulia, tulia. Like how can you prove that nini cat inaonanga hizo dimensions then?
Juu ya, wacha nimjibu.
kwa sababu the behavior yake.
Wacha nimjibu, wewe pia nyamaza.
Mjibu.
Siongea hata nimekuwa nikinyamaza hii time yote sana.
Wacha tuambie, wacha tuambie.
Acha kwanza bonge.
Nilikuwa nataka kusikia
Wacha tuambie.
Alikuwa
kile anasema.
Sawa, tuambie, sawa.
ananipatia mic master, pia uko na sikia.
Sawa.
Pussy medically. Medically, sawa? Iko inasemekananga, unaona hizo vibrations zake ikipaa hivyo inasemekana iko na healing whatevers. Yupo nyamse.
Jeff, dakika moja tu. Proof. Mimi nimeuliza proof.
It's proven.
Sawa, cheki.
Si unauliza ni kama nini?
Kama nini aje?
Si mimi ukiniuliza kama kuna asteroids, ndakwambia truth.
Cheki, cheki, cheki.
Has it been proved? Yes. Where? Kuna images zimechukuliwa.
Swingie mneti master. Sasa mimi si professor.
Sawa, basi, basi, cheki, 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 cheki.
Andiko ni venye.
Ndio nasema
Mimi si professor.
Acha nimjibu. Acha nimjibu, acha
like hakuna.
Ah, sasa mjibu.
nimjibu. So, mimi nitaweka hivi, I won't talk about cats per se, but nitaongea about animals.
Nataka tu kujua, unajua the reason why nauliza hivyo ni kwa sababu umse anaweza piga hiyo story ya cats, atuambia vile zinaona sijui different wave, the other dimensions, alafu waendelee.
Other dimensions,
Sisi mimi nibaki nikishindwa
Oh, kidogo.
Ndio hii,
umse amesema nini?
So, hata venye watu husema
soma.
Like what is the proof?
a cat has 9 lives.
Proof inasema cat purring, hiyo ni purring ya kufanya sawa.
Yeah. So, thank you.
Yeah.
Ni par, si ndio?
Produces low frequency.
Si pudding wewe, wewe pudding wewe Omolo.
Unasikia mwenye anaongea hata kwa anajua, alikuwa anasema
Tulia.
Ni timu ya Arsenal imezoea kupura.
Nilikuwa niseme ni venye hamuelewi.
sawa. Goja, goja. Low frequency vibration between 25 to 150 hertz, a range associated with therapeutic healing, bone growth, and pain relief in both feelings and humans.
Check.
Sijui feelings ni nini.
Felix hizo cats.
Hizo cats.
Feelings.
Those vibrations may help cats repair bones, heal soft tissues, and reduce stress, which means he is very correct. Yeah? Na ukiangalia hii imefanyiwa, hii study ilifanyiwa, wanasema wameipea hapa citation. Sawa. Pia I think ilikuwa kwa BBC. BBC ilikuwa na report wameweka. So it's true.
Okay.
You are right, Buddha.
No, it's a study.
It's a study.
It's a study.
Niko right.
It's not.
It's a study.
Hata ukiwa na headache, wacha nikwambie, mimi I've done it.
No, it's a study. It's a study.
Nimefika kejani kama 4 nafaa kuingia job 8 on sharp na niko na nyau, wallahi sikudanganyi. Nimefika nimelala kwa kiti hivi. Pusi tu inakaa mtu innocently venye yu kusumbua, inanilalia kifua. Inaanza kupiga tu hiyo ina imedoze na mimi nimedoze.
Ikakuhili.
Nikiamka kama 7, acha ujinga. Nikiamka kama 7, ni ukweli kuna watu wanaweza ni back.
Ni kweli, uwezo ukweli.
Watu wengi sana watani back up, ukweli. Mimi naamka na sina hangi walai.
Na ni kweli, si nimeisoma, si nimeisoma.
Okay, hangi itakuwa but haiwezi kuwa intensive kama
Hata kidogo. Lakini kwa umbali.
Umesema pusi au pusi pusi?
si nyapu this.
Unajua ni venye umeita pusi.
Wanaongelea punani, hapana.
Unajua wewe unabonga sijui
Nilikuwa
Sisemi
aje.
nimekuamini.
punani master. Hiyo ndio itakuweka stress zaidi.
Kama ni punani ningekuwa nishaamini.
Ni hata nani ni the whole of rejuvenation.
Incarnation.
And reincarnation, unaona?
Wala fikirie punani.
Sawa sawa.
Hapana.
Cheki, cheki.
Cheki ni paka, ukweli.
Sawa.
Na ni ukweli, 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 ukweli.
That's true. I agree.
Na ni ukweli, unaona?
So,
So, watu wakisema nyau inahanga na 9 lives. Si hivyo wenye watu hawajui the deep meaning of 9 lives.
okay.
The cat can see through it.
Dimensions.
Unaona? So imagine unaweza take it serious or not, a cat can see its death before it dies.
For real.
Yes, because it can see. Unaona venye mtu huzaliwa so innocent to the world.
That's scary.
Sikia, una venye unaweza pata, unaweza asha stima, mtu yeye amelala, ushaasha stima usiku, mtu yeye ameamka na hali but ameangalia tu kona.
Anaangalia tu.
Mtoi amezaliwa na ako na hizo frequency, ako na hizo vibration zote. So mtoi anaweza ona through all that dimension kama nyau.
Dimension. So mimi nitakupea example.
Ati uko na mtoi tu hivi anafanya hivi.
Let me give you an example. Wacha niwape example.
Kuna kitu anaangalia, unashindwa mtoi ni nini anaangalianga.
Wacha nikushow example. Jeff, ngoja.
Huyu mtoi kuna kitu anaangalia kabisa.
Nakushow, unaona Kisumu niliwaambia kulikuwa na months zenye zilikuwa like Manyawawa zinatokea. Kuna month moja yenye manyawawa.
Bana,
Nyawawa sasa kwa wale wenye hawajui, nishaisema history kama hujajua historia ya nyawawa, rudi kwa podi ya nyuma.
niona msee ameuliza. Jo.
So Kisumu kuna kuwaga nazo, si ndio? Now nyawawa zikianza kukam, animals zina behaving very differently. Sawa, zita behave weird. Paka inaendaga nje ya nyumba, inakaa kwa compound na ina stay place moja for a very long time. Itakaa tu hivi, haitoki hapo. Itatoka izunguke, lakini itashindia tu ikikaa the same spot, the same gazing.
The same spot.
Ina gaze tu, inaangalia place hivi. Okay? Dogi inakuwaga inaogopa. Dogi inakoilingi mkia jioni na inaenda inajifina kwa kona.
Inajisunda.
Inakaa kwa kona na ukifungua mlango hivi kidogo inaingia na haitatoka. Utajaribu kuitoa inakuwa aggressive ama inaanza kulia. So kadogi kanakaa kwa kona mahali kamejificha, akatoki na akatatoka hapo.
Correction, it depend ni dogi gani. Kama ni Mutina, hii ni sawa.
So Rottweiler itaweza.
Of which
Zubweka, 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 zubweka.
Sikia huyu mweka.
Mutina is the dog.
Is the spiritual dog.
It is the dog, not other spiritual.
Anasema
It is the dog. Msimlami alikama akatupata nayo. Sawa? So jua genetics ya dogi na yetu imekuwa ikirun through this African area.
Kutoka Egypt. Sasa ndio nilikuwa nasema nyawawa ikitoka.
Egypt gani tena, master? Sawa, acha
Hajamaliza story yake bana.
Sikia,
malize. Si umeanza kucheka.
Ngoja, nyawawa ikipita zinakuanga na frequency pia fulani for the animals to see them.
Nyawira.
So inaanzanga usiku utasikia kaupepo nako kapapa ako kapaka saka anaanza kufanya inaanza nikaila guruma, inaanza kutoa hata kasauti kaka toi na inatoa na iko peke yake na imekaa hapo kwa compound tu, inaenda ikiangalia na ina gaze one place.
Na iko solo.
Sawa? Now hizo stuff zikipita, wase wakionanga hivyo in Kisumu wanajua nyawawa zinapita leo usiku. So what do they do? Wakoga na mikebe. Sawa? Hizo mikebe hiyo upepo tu ikianza kutoka usiku, wanaanza kusikia kwa upepo fulani, unaanza kusikia mamikebe zikigongewa huko. Na ukiangalia hata kwa church, saa hizo huyo father anasomanga hiyo misa, huko kaka kale ka ting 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 kikombe. Ya? Hiyo inakuwa ni frequency buda.
Yeah, it is.
Wase wa understand.
Yeah, frequency it is. Very, very correct.
Ikwage na watu wa ushago wako wa stupid.
You are very correct.
They knew what they were doing. Hata ile hata
And listen, Nyawawa was before the Bible. True or false?
before the Bible.
Thank you.
Yeah, so unaona hata kwa church ule bishop akiingia sana na kale kitu akigonga ting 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 ting, akitembea, hata akikuja kubless nyumba yenu, kama mshaona nyumba ama gari inablessiwa.
Achia hapo.
So mso kwa kana kwa staff akipiga ama kengele, anatembea na kengele kwa compound.
Yeah.
It's frequency.
Sasa niulize, just something out of the topic.
Yeah.
Najua nakumbuka ile time ya maandamano, Raila alikuwa ameweka, aliambiwa wase watokee na masufuria waekelee jivu wakigonga gonga tao. Sijui kama mnakumbuka. Sasa ilikuwa frequency gani?
Ilikuwa njaa. Hiyo ilikuwa free, hiyo ilikuwa free.
Ya uchawi, ya ujinga.
Hapana, but it's frequency inatoa.
Ya kelele.
Na hiyo kitu, the moment you do that, very high probability gavoko ina push back. The people don't know. Gavoko ina push back vitu kama hizo, kugonga gonga hiyo kelele, ati unapiga piga kengele mahali. Kwanza around hapo karibu na hii building inakuanga tao mali inaitwa nini?
Hata chance.
Ndakupea asi Basilica, GPO.
Basilica.
Unaona mbele ya GPO mali kuna kwa kale kama Meridian wasimani katikati ya tao.
Katikati ya Huduma
Pale.
Ukienda na kengele hapo,
Center,
Hapo ndo katikati ya
uweza kugonga gonga.
ni Huduma na nini?
Huduma na hapo katikati kuna kwa kama monument na hapo kama monolith. Ukienda ugonge gonge tu kengele hapo makelele unachujuanga. Enda ujaribu buda. Utachujua immediately because kuna astral projection.
Mbona unashake kichwa mwana? Mimi nashindwa.
What I believe, ngoja,
Ngoja,
Kunazo.
ngoja, ngoja.
nashindwa huyu msee anashake kichwa kila saa.
Wacha tuambie.
Yako wapi? Hebu tuambie.
Uko wapi?
Una shake tu kichwa hiyo kubwa.
Kwa sababu
Ni fascinating.
mi ni hizo vitu siwezi, ni vitu siwezi aminia hizo madizeni nyinyi mnaaminia. Kwa sababu mimi kitu yenye haina proof kidogo hunipiga chenga. Like kitu siwezi prove.
Wacha nikuprove sasa hivi.
Yeah, before,
Unaona?
Cheki, hata before proof.
ngoja, acha nibonge kiasi.
Endelea, acha bonge.
Kitu siwezi prove, unaona? Kama sasa saa hii najua ushaona hiyo debate. Do you believe there's Jesus? Ama there's God?
I believe.
In wote.
I believe in God. I believe in a superhuman being.
Okay, Jesus, umeulizwa Jesus.
Yes, to the Jesus sasa itakuwa ngumu.
Aya, sawa. Ni sawa tu.
But
Do you know your mother?
yes, I do.
Do you believe in your mother? What?
Yes, I do.
How are you believing in something that you know?
You believe in what you don't know.
Something that you cannot prove.
Yes.
Unaweza believe. Like you can't say I believe in my I believe there is mother. Like si unamjua. See, you know, hiyo ni I know my mother.
So imagine that will make you a dumb as fuck.
I believe there is happy mothers.
Unaona?
Imagine how many dumb people we have in this world, brother. But
Mother's Day.
Sasa
imagine you believe in something you don't know.
ngoja, ngoja, ngoja. Check it.
Anasema kitu.
Okay, acha endelee, acha endelee, acha endelee na point yake.
Kitu yenye huwezi prove ndo una believingi in.
Yeah, true.
So hizo vitu zote juu yenyewe hamwezi prove, mnataka kuonyesha tu thesis zenye zimeandikwa na wase kama unaona vile nakwambia
Hii yako na ilikuwa thesis.
Ngoja, ngoja, ha?
vile unaenda tu unatafuta kama kulikuwa na dinosaurs before. Is there proof? Like hata unaweza iona ni kitu mpaka touchable hivyo kitu za
Dinosaurs were made up. But dragons were not. Dragons existed.
By the way, niliona hiyo kitu juzi.
Dragons, skiza, brother, ukiingia kwa China, Chinese, the Chinese whatever of ile ya kuchorwa kwa animals zenye zinakuanga sijui zinakuanga 16.
Niliona hiyo kitu juzi by the way.
Kuna hadi nguruwe. Kuna hadi dragon, brother. So story ya dinosaur ilitolewa ndio i shift what you believe in.
Ona.
So hizi vitu za kama dragons zimekuwa tu kwa Chinese movies ndio ukijua ni fiction, unaona?
Check it.
Kidogo. Entertainment is not for free. Sawa?
Sawa.
Hakuna venye akta moja atalipwa mshahara ya East Africa mzima one time. Brother, entertainment has never been for free. Ati mtu movie unasikia imeaktiwa na 120 sijui what, hata sisema billion ama million. Actor moja, bro, entertain, nothing is for free.
It serves a purpose.
Kenya tuko free kwa hii world ni hewa, of which siku hizi hata imeanza kumixiwa na magas. Maji siku hizi tunanunua. So the only free thing in this world ni jua.
Tuna digress.
So my question is,
Jua tu ndio tunapata free of charge.
Kuna
Hata
sasa
kitu
entertainment, brother, sio free.
ngoja.
We kuna venye na kufuck up kichwa na ujui.
kuna najua nataka kurudisha hii topic back to Stevo and then I'll bounce it back to Manase. So in essentially let's nijibu Manase. Now, tulikuwa tunaongea about beliefs, ndio? Na what we see about animals and the frequency. That's why I think tukiongea story hiyo pairing na nini na inaleta history yote. But then I'll go with this concept. Kutoka kitambo, us as Africans, we used to believe, not to believe, tukitaka kujua mvua inataka kunyesha, what do we do? Tulikuwa tunaangalia either behavior of animals, unaona?
Behavior.
Because walikuwa na tap into a different frequency that we human beings could not tap into, unaona?
Yeah.
So that essentially brings back this history za nyawawa na vitu zote, tusema there's a frequency we ni very deep, yes.
Hiyo yenye wawa ni deep, brother. We need a story about it like deeply.
But kuna frequency sisi hatuwezi tap into, but animals can tap into. Before hii show tupige hii show, kuna time tulikuwa tunabonga kuhusu diseases and how animals are able to detect diseases in us kabla.
Before, yeah.
Exactly, si ndio? And what is the reason tulikuwa tunasema hivyo? Because they are able to tap into a different frequency yenye sisi as human beings bado hatuja manage kutap into. So for me, I'll use that as my logic reason was kuna hiyo afterlife, kuna hizo the fact that kitu kama paka inaweza gundua nini ghosts na hizo vitu zingine zote.
So, Ya kusema
So hiyo tu ndio logic reason yangu naweza itumia kufika
Na wewe wenye umesema story ya nyawawa, unajua out of ujanja, si mimi ni farmer. Juzi before kunyeshe mtaani, unajua before kunyeshe animals show, venye umesema they show you signs. Na mimi nimefika mtaa napata ants zinajitafutia kiroma na pia zinajitafutia higher ground. Walai na si uongo, mimi hakunanga ants home, but the moment umeziona ni mingi zinatafuta kiroma, zinataka kuhibernate mahali higher ground. Imagine zinajua jina ni ants, zinajua. Na after 2-3 days manze kuna mvua ingine ngori,
mbaya.
Na nini si
na ni ants zimeshajua, birds zishajipanga.
hata
Yani hebu imagine what happened. Unajua venye umesema venye ati dogi nini, imagine we were there before mlami akam, before all this colonization shit and all, we were there. We used to know it's gonna rain tonight. Tulikuwa tunafeel hatukuwa tunavaa manjumu. Njumu zilikam through akina Shaka Zulu, watu kama hao war.
so let's not
But sisi wenyewe hatukuwa tunavanga njumu juu ya nini? Tulikuwa tumesha tap into the frequency.
The frequency.
Tulikuwa tunajua Kutanyesha, hakutanyesha. Unajua earth tumeblend, tunajua everything that is, unaona zile video za watu tembea mguu tupu, ushaona vitu wanatuambianga, nyinyi mnaona, ah, msee ni fala, hii ni nini, but msee anakwambia it's been 2
But then zimerudi saa hii.
Grounding.
years I've not.
Yeah, grounding, yeah.
Oh, sisi ni ether, tuna complete the circuit, which is true.
So vile tumevaa viatu saa hii
Unajua hata ukatembea ukashindia umetembea mguu tupu tangu uzaliwe ama for a very long time.
Tuna
Unajua dijo wangu kwa big.
100%. By the
master nakwanga pervert.
Wallahi bilahi,
But iko tu sawa, umefikiria tu njonga.
no, ni ukweli. Ni ukweli.
Unaweza fikiria venye una expound brain.
Nikushow. Ni ukweli.
wacha nikwambie.
Unaweza fikiria ati brain ati unakuwa ati wewe ni mjaka.
Wacha nikwambie, wacha nikushow. Unaona lazima uground.
Ati brain samaki omega 6.
Unaona? Susikie. We,
So
Cheki.
ngoja, wacha nikushow, wacha nikwambie kitu moja na try kukushow. Right? Chini inakuwaga na energy. Inakuwa ni negative ama ni positive.
Yenye tu iko hiyo
Right?
Ni energy.
Gani inakuwaga juu kwa clouds.
energy. Ni nini master? Si hiyo energy. Acha, hakuna mtu amefanya physics hapa.
Kunakuwa na positive, negative energy.
Hiyo tuna complete circuit.
Ndio sasa, yes, ndio sasa unaange the moment ndege inatoka juu, immediately ina land chini, kuna kuwaga na static yenye lazima igroundiwe ndio hiyo ndege ifunguliwe.
Static.
The moment hiyo ndege imetoka kwa cloud ishuke uende uishike, unajua inakupiga shock na dead hapo kwa hapo, si ndio? Hiyo ni kitu yenye si wote tunajua na ni kitu yenye iko, si ndio? So hizi vitu zote zenye tunasema grounding na nini, ili vitu ziko ni venye proving it inakat awase wenye wanafaa watusaidia kuprove, because sisi hatuwezi.
Cheki, it's proven.
Ngoja, ngoja, is because they know very well we are very powerful to do some, to an extent yenye tunaweza fanya vitu zenye zinaweza wa block kupata their power, kupata their money, kupata their nini. No wonder they will always not tell you correct things. Wanataka wakubuage hapo na hukuli chakula inafaa, hukuli nini. Buda ilikuwa inafika ni mahali kitambo.
Ndio maana inaitwa system. Sikia, ndio maana inaitwa system.
Ndio maana inaitwa system.
Ukifollow system hadi leo hii nilikuwa mtu nilikuwa nauliza, ananiambia ni mrasta, namwambia kwani wewe ni mrasta wa aina gani? Hausikizangi message, hausikii vitu wanasemanga. Ukisikia mtu kama Buju amekwambia don't let them fool you, Jeffrey the people over hills and valleys, yani utaka hivi ufikiria ati yani watu wa ushago. Bro, huyu ni mtu ako na maziwa. Siku hizi akina Chronics wanakaa wapi? Akina Protege wanakaa wapi? Wadosi wanakaa wapi? Waindi wanahama wapi? Over the hills and valleys, penye hakuna corrupted systems, hakuna corrupted waterways, hakuna bad food, wanajipandia chakula zao. Hivyo tu warasta wanasemanga. But sisemi tu ni culture ya warasta, but ni watu wako awakened. Wana try ku tap into their third eye. Imagine hadi muhindi zile vitu wanaekanga inakwanga an imitation, ama wanataka ku tap in, una meditate kuonesha watu unaweza tap into your third eye. Unaona? Na the moment umetap system yako hapo, utajua what is good and what is bad.
Ngoja tusiende sana, tusiende sana.
Sawa?
Tumeenda sana sana sana. Tumechanganya hata watu wetu. So kitu yenye iko, but we are talking about life.
Hatujachanganya watu wetu.
Yeah.
This is life.
Yeah man.
But you know what we are talking is very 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 confusing kwa sababu so many people, they don't want to talk about it because they don't have any proof. Kuna watu sikia.
Because they don't know, bro. So they don't Okay.
Now let's talk about something that within 15 minutes tukimalizia.
Okay. Sawa.
Sawa. Now just recently US ilikam ikasema ni aje? In 2026, I think by October, Trump alisema anataka kutoa all the UFO files, sawa? All the extraterrestrial files zenye zimekuwa zikifichwa na wasee,
Well.
na all the files zenye kuonyesha that unaweza enda to another dimension na urudi na like they have that we have that capability. Do you think awase ni hoax wanatry kutufunga ndio hiyo story ya Epstein nyamaze, ama ni true ziko?
Shika hizi. Nikwambie kitu. Unaona venye sahii tumeanza kucatch up na the bullshit that has been going on since the 1500s. Imagine it has taken us over 700 years kuweza kucatch up na bullshit ya wase walianza hiyo time, philosophers of that time. Sasa ndio tumeanza kurealize, oh my god, unaanza kushikanisha hadi ma animals zenye utajua kwa hiyo kitabu, ibex, sijui nini, uko like all these animals are found in Africa. Wakisema unicorn, si kuna Bible kuna hadi unicorn. Bro, what imitates a unicorn here in Africa is a rhino. A rhino is found nowhere else in the world, only in Africa.
A unicorn. Sikia, but kwa movies tunashangaa ni animation.
So question yangu ni
It does not exist. But in the Bible it exists. A unicorn. Sawa?
sawa.
Bible ina exist kwa unicorn.
Ngoja. Ngoja. Sawa.
So what is what, what is not what?
Ngoja. Hebu wewe tuambie, do you think hizo extraterrestrials ziko ama ni kutufunga macho na story Epstein?
Theory yangu ni moja.
Yeah.
Ni there's no way as human beings we wake up and start believing in things that were not there. Kuna DNA imetufuata all this while. That is why probably unaweza amka saa hii na mtu akwambia na unafanana na grandfather yako. That's a DNA. Unaona? So part of that DNA, hizo genetics, hata I believe that some of those things ni what our grandfather, ni what our forefathers saw back then, ni kitu zinakuwa transferred into our mind.
Genetics.
Tulikuwa tunaongea stories za movies na it being entertainment.
Yeah.
Do you believe that msa ataamka saa hii na atoe kitu kama Avatar, that kuna kitu iko na mwili hivi na it doesn't just wake up from out of the blues.
Thank you.
Huwezi niambia ni imagination.
Thank you.
Ngoja kwanza.
Huwezi niambia ni imagination, unaona? So all this while, yes, answering your question, yes, I believe.
Do you believe kuna aliens?
Hapana.
Kwa nini? So do you believe hiyo ilikuwa ni kufunga macho ndo wafunge hiyo story ya Einstein?
Epstein files.
Juu Epstein files. Do you think ni kwa sababu ya hiyo?
First of all, mi sidhani kuna kitu hizo files zita change, to be honest, kwa sababu pia sijui kama unaelewa wale wase wanatajwa bado wanaweza by judiciary tu, kama tu hapa maeria vile unapataga, like there's nothing that will happen, unaona?
Okay. I agree. That will happen. Okay.
That's true.
And then if those people did those shameless things, you can't shame the shameless bana. So there's nothing, hakuna kitu yenye sasa wao wana feel ati mnaenda kuexpose.
Yeah, true.
I don't
And that is the biggest point of the elite.
Hiyo shida yenu.
You can never shame the shameless. So that is the biggest
Sawa.
unaona?
point.
So aliens probably, my belief is different, like si zile tu si vile zimeillustratiwa, but
Okay.
Yeah, true.
mimi believe uko nje. And I've said it in this podcast before, I don't think we are that special to be the only
Beings in
Beings in
Beings
the galaxy.
this world.
in the whole galaxy.
In the universe.
with logic.
Hakuna, there's nothing, vile tunakwambianga, there's nothing you can show me in Kenya that will make me change my mind about going out. Like sidhani tuko hivyo, sidhani nimeona kitu special hivyo na sisi yenye inaweza fanya tukue sisi ndo the yeah.
Kwenda kuna kitu mpya. Ubaki tu huko Kenya.
So na ndio nilikuwa nasema probably hata wasi wakidedi they go to
The different universe.
To another universe.
yeah, like they're just moving from this place to another.
To another dimension.
Yeah, I believe so much in science,
Check it.
Yeah.
na if there's proof, like mimi proof tu ndo inakuwaga tu you know, question.
Inakuwa okay. Wewe tuambie. Do you believe kuna aliens?
Sawa. Yeah, si aliens wenye si tumefanywa to believe where they are from.
Okay. Okay.
I believe they are aliens, but they are not up from the sky.
Okay.
They are not foreign beings. They are known to the elite.
Amongst us. And they are amongst us.
Listen, they are known to the elite, but not us.
Na ziko wapi?
They've hidden that information.
Na ziko wapi?
Now listen, bro. Imagine tuko na technology ya kutufikisha Saturn. Planet Saturn. And yet, in our own world, we've only discovered 3-4% of the earth waters. Sawa, listen. We do not, kidogo tu. We do not have enough technology to reach us to the Mariana Trench. But we have enough technology kutupeleka penye hakuna oxygen, penye hakuna shit
To go to the
The interesting bit.
yoyote. Ati tunaweza ona kenye inaendelea, tunaona ati kuna metro tufikie 2024, 2035, tushasoma speed, tushasoma kila kitu, but saa hii hatuna material with the silver, gold, with all the metals we have on this earth.
hadi material iko nayo.
Alafu interesting.
Hakuna metal inaweza tufikisha na Mariana Trench. We have not even discovered 10% of the world waters.
The entire ocean.
But now we have technology that can take us up to sijui Mars.
The mass.
Na tunajua
Hata si mass out of the now the
Interesting bit ya history yote tunasemaga tumeenda to the moon, si ndio?
Yeah.
Hata
it was a hoax.
Ngoja kwanza.
tunasema tumeenda to the moon. We are in 2026, 2025, si ndio?
Yeah.
Mbona sahii hatuwezi enda huko?
What technology?
I think India walienda huko. Si India walikuwa huko.
Imagine Kenya amesema ati the last human beings to go to the moon ilikuwa 1950.
India walikuwa huko.
Ni technology gani ilikuwa hiyo
1950 na
Oh, walituma.
time yenye sahi hatuna 2026?
Yeah. Hatuna. I agree with you, by the way.
Sawa?
Mi ni venye juzi walituma a rover huko kwa moon.
walituma rover.
Wakuenda mse.
Alafu mimi ati naona best yangu anasomea astrology, inaitwa astrology.
Yo uko like
Yeah.
Niko like, guy, niko iko tu sawa, isomee, it's part of the system. You will be very rich studying from things that do not exist.
Yeah.
It is fine.
So unasema huko nje hakuna universe.
And usomee. Bro, let's just find out.
Ebu.
If we found out 4% of our waters, let's find out what is even 20%.
Yeah.
Imagine if we've not even found out.
Hata Amazon hawaja
Na imagine tuko na
Ndio
discover anything.
machines zinaweza tufikisha huko.
naulizaje?
Ngoja.
So for example, if we, because we've shielded the Earth from an asteroid attack before, sindio?
Yeah.
By just changing its orbit.
Yeah.
All right.
Okay? For me, it was the interest ya Earth kukua safe. Like
Tusigongwe.
it's very important that we understand what is happening above us, that is an external threat.
Outside.
Okay? Of what benefit will it be to keep what is at Mariana Trench?
Bro, kuna a lot of things.
Okay, let me tell you why. That is why.
Tell us something.
Sama, that's a very good question.
That's a very good question. Now let me answer your question, my friend.
Anza.
Listen, ndio maana the elite walikuja na kitu inaitwa destruction of the mind. Akidistract, alijua the brain is the most powerful tool you as an individual can ever hold.
Yeah, of course. Of course, of course.
Unacheki?
Yeah.
Ndio maana tulionyesha tulitoka kuwa nugu
Mpaka mahali tuko.
mpaka penye tuko.
Yeah.
Unaona? Na ukabelieve ulikuwa nganugu kitambo. Haya, alijua umse nikimuonesha kuna kitu inaitwa faith na kulimit. Nimekupatia kitu inaitwa ati lazima upray mse fulani hata kuhealia familia yenu yote, atakufungulia manjia. Nishakutolea kitabu inasema vitu kama hizo. Hakuna kitu kingine utabelieve in. Nimekupea limitations za kutothink. So with that limitation, hatutapata father na work NASA. Mwenye na work NASA atakam kwa church. Nakwambia hiyo church inawanga place ya kupeleka hizo vitu zote.
Lakini wacha nikushow.
Sikia, acha nimalize, sina bonga.
Sawa hizo.
Sawa, unanijamisha boy wangu. Sikia. So ati so mse wa NASA anafanya kazi kwa church. Ataenda ambie congregants nini? Alienda kwa moon. But leo hii naambia hata mafollowers ama mtu anatucheki. Ende angalie kama ukweli huyo jamaa aliland kwa moon. Hadi yeye uruka anasemanga yenyewe nilikuwa Hollywood. Hiyo ilikuwa Hollywood hiyo time.
Strong, I'm strong.
Ilifanywa kwa studio.
Armstrong.
But
Proven,
Baadaye ilifanyika kwa studio.
lakini ilikuwa kwa studio, yeah.
bro. Ilifanywa kwa studio. No one landed on the moon. No one has ever landed on the moon.
Ni kitu why?
Now we go back to even biblical culture, bro. Awasemangi world ina spin. Si ati juu siku hizi tuko na GPS, tunaambianga the world was separated between the waters above and the waters below. Hivyo tu. Mimi hata siwezi argue na hiyo theory ya Wakristo. Hivyo tu ndo nasema Biblia husema.
Kuna question niko nayo na I think na pose for all of us ni, I mean, kuja kwa beliefs, tumekuwa na beliefs zetu na unaweza kuwa na the biggest belief uko nayo ni gani?
Mina.
For you, kuna kitu ulisema that wewe una believe kama flat earther.
Mimi ni flat earther.
Tebu tupute
Wacha tu ni bonzo.
Ngoja before anze hiyo flat earth yake. Before anze hiyo shughuli. Wacha nikushow.
Wewe ni bonzo.
Umse amesema kitu moja, amesema ni nini tunatafuta huko kwa wapi?
hiyo place, hiyo ocean, eh.
Kwa ocean, kwa ocean yenye inafanya tusiende ku research ocean. Hiyo ilikuwa ni very, very layman question, my brother. Why? Kwa sababu anything yenye unaendanga kutafuta ni inakuwaga ni kufanya research, kuangalia kama inasaidia ama haisaidii. For these people kwenda Mariana Trench, wanaweza angalia hiyo rock formation, wajue ni aje tectonic ilikuwa inafanyikaje, study it so that they can understand how to go around it, right?
All right.
Ndio kitu kaa hiyo ikafanyika, wanajua this was the cause. Sawa? One. Two, planktons zinamea huko chini, not planktons but vegetation yenye iko huko chini, yeah?
Aha.
It might kuwa ndio hiyo inaweza heal kitu fulani. Fish zenye ziko huko chini zina adaptaje, zinaweza kusaidia kutengeneza hata goggles, unaona?
Umepotea brother, Omolo.
Sasa kitu yenye natry kusema ni everything else you do, hata fore kitu hata umeenda mbali kwa ocean, Amazon yenyewe hawajui, hata wanajua very low nini, yeah?
Cheki unabonga mob. Cheki geopolitics. Expand kidogo.
Juzi before Iran na whatever, just think about it. Kulikuwa na story ya Antarctica. Kweli uongo? Ya Arctic huko juu.
Kukuati the other side.
Sasa unaisikia? Sema tu kweli.
Ile the other side, ile other nations.
Ya the other side Antarctica venye walikuwa nasema wata grab.
Kuna other nations
Si kulikuwa na story ya kina Trump ya Antarctica ya grab.
kugrab Antarctica.
Watu wata pay off, everyone is in Antarctica, it's very easy to pay them off.
True.
It was big news. It was big news.
Sana.
Sasa unaisikia? Sema ukweli.
Imeisha.
Na haijakuwa covered na ati juu there's an ongoing war. That is something that is still pending. But all of a sudden, our minds are off Antarctica. Now we're on Iran and all this bullshit that is going on in the world.
So what's your point?
My point is, my friend, we are being channeled differently. Penye kesi inafaa ikue imetolewa, tumeshiftiwa.
Tumepeleka. But tumekuwa
Tuko wapi?
Why?
tukishiftiwa. Why? Why?
Like,
Reason.
Haya, sawa, sawa.
mbona wanafanyanga hivyo?
Haya, mbona wanafanyanga hivyo?
Wacha kujifanya hapa why?
Power protects itself, brother. Sawa, hata kitu inaendelea yote. Hai, hata kuna hata ukiuliza ule citizen amekaa hiyo Iran for 70 years, anashindwa, kuna mabigi wanapigana huko, anashindwa nini inaendelea, na mimi nimeishi huku for all this time kutoka nikuwe mtu, nashindwa hii vita yote na tunapigwa mabomu juu ya nini? Juu kuna bigger heads wanapigana juu ya nini, brother? Sawa, the rich are protecting themselves and they're protecting themselves through war so that they can cover up for nonsense.
So juu ya masaa zinaisha, juu ya masaa zinaisha, lakini mimi swali yangu ni Antarctica iko na nini?
Sawa. Cheki, ilikuwa sikia, ngoja nimalize. Ilianza na Epstein Files. After Epstein Files, kidogo kidogo, imagine asai as the
Yeah. Tukarushwa.
Cheki, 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 cheki.
world we know it, ngoja tumesahau story ya Epstein Files. Sawa. Epstein Files ilikuwa inatarget hadi watu wa Israel wapigiwa huko. Think about it. Watu wanapigana ni akina nani? Ebu think penye Epstein Files zililipukia countries zinakaaje?
Ilikuwa pia huko
Penye zote zinapigana.
But hakuna kitu ingefanyika, babe.
These rich men are protecting themselves. Tunasema power protects themselves.
Hata wanajiprotect from what?
From
Mdosi aibishwe, brother. Wewe uko na kichwa poa.
Sio nimekwambia bwana, watu wanadedi.
Eri watu wanyurie the shameless.
shameless will not.
Nimekwambia, mimi nilisema, wewe ndio ulisema hiyo point.
Si ndio ndo which means unajicontradict wewe.
Wewe ndio ulisema hiyo point by the way. Hiyo point ilikuwa yako.
Sana.
Hebu maliza.
So wacha tumalize, wacha wamidie tuambie.
Fact kidogo ni USA ilikuwa inafuata Greenland na ilikuwa inafuata Greenland for political ni, so one hiyo political ni inaitwa geographical positioning,
Russia.
Aha.
resources.
Aha.
So hizo ni just
Resources. Now listen, go to resources.
Oil.
Angalia resources ziko Greenland. Hauwezi zipata anywhere in the world, brother.
ni sawa.
So wacha tukimalizia
Now what makes you think about it? At the world ina spin 6,600 miles per hour. Bro, unajua hii ni speed anakaaje?
Buda.
Hour moja, hii dunia yote venye iko ni maji yote. Amazon, bro.
Buda, lakini wacha nikushow.
Wewe kuwa mjanja bana.
Umse hajasema ati hata ajui story yote.
Wewe ndio ngoima.
Amesikia na wewe ati inazunguka hivyo, which you are correct, sawa.
Niko right.
Mimi kitu nasema tukimalizia, afterlife na alien ni vitu ziko sawa.
Iko, iko, ziko.
We Buda, unasema alien na afterlife ni kitu iko.
Na aliens hazitoki juu, zinatoka chini.
Aliens zinaweza kuwa afterlife ndio siamini.
Hauamini. Unajua ukidedi hadi hiyo spirit yako kufa, enda
Imenyuria.
Kwanza sasa, nyinyi ndio hata mtaumia.
kumdea mbali. Potelea huko.
Nyinyi mtakuwa mmeumia.
Wewe
I definitely believe in everything bana.
una believe in life na nini?
There's just endless possibility in this world.
Yeah. Mimi na believe that unspoken logic kwa mama analia na kushangaa meno tukimalizia show majamaa.
So
Tumefurahi sana. Wase tumekuwa tukibonga, maybe tunaweza kuwa tumebonga nonsense.
Na bado tuja exhaust poa manze.
But umse anaweza kuwa shaman, anajua vitu mingi. Anajua vitu mingi.
Ni venye
Lakini anaweza kukupea dawa ya macho
Wikipedia.
cheki kitu, acha niseme kitu ya mwisho, cheki before tumalize wa mama na kushaga meno.
akuweke kwa skin, unaona? Tumali.
Sikia, unaona wale false prophets wanaongeleangwa kwa Biblia? Si akina Prophet Awor, si akina Pastor Ng'ang'a. Ni watu walishasoma the hack, yani washa hack your book. Wanajua siku yenye utafungua macho useme hii kitu yote za sham, za hoax. Wewe ndio false prophet. Hawataki watu kama wewe. Actually, according to the Bible, I said they are the truthful prophets.
No, umesikia?
They're the rightful prophets, sawa? So watu wamefunguka macho ya tatu, we nyamaza.
The third eye.
The third eye, the thunder, the thunder eye, thunder eye.
Hata sijaongea buda.
Najua umepumua. Upumua hadi nasikia anapumua kama alligator.
Uko na third eye. Unajua usi uko na third eye. Basi maliza.
Ati anaona sijui frequency gani.
Tumalize.
Peace out.
Sinaiona. Yo.
Umsana na frequency hadi microwave.
Easy, easy.
Naiona.